Na hii leo tunafahamu kwamba ni hatua ya nusu fainali kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi, ambapo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba wanashuka dimbani kuvana na Singida Fountain Gate, moja ya mchezo ambao kila mmoja anaotazama kwa jicho la tatu. Ni moja ya mchezo ambao utakuwa sio rahisi, kwani tayari kwa upande wa Singida nafahamu mchezo uliopita walipoteana kwa kufungwa goli 2-0. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ambayo kwa upande wao pia wanaitazama zaidi, kwani ni mechi muhimu, lakini pia ni mechi ambayo wanahitaji na wenyewe pia angalau waweze kuondoka na ushindi. Lakini pia Simba mipango yao ni kuweza kuondoka na ubingwa wa Kombe la Mapinduzi msimu huu kama ambavyo imeweza kueleza hapo awali. Na tayari kwa upande wa mwalimu Abdelhak Benchikha ameandaa jeshi lake ambalo anaamini kwamba litakwenda kumpa alama nzuri zaidi, yani ushindi mkubwa. Sasa kabla sijakwenda kukutajia hapa kikosi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Na kwa upande wa mechi ya siku hii leo, Ayub Black Red kama kawaida yupo golini. Tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mmoja golikipa ambaye amekuwa anatoa mchango mkubwa kulingana na namna ambavyo amekuwa na utulivu wa hali ya juu. Tunafahamu kwa upande wa Ayub Black Red namna ambavyo kazi yake imekuwa ni nzuri zaidi kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Kwa hiyo moja kwa moja tutamuona langoni. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Bwana Shomari Kapombe tunafahamu kwenye upande wa michuano hii amekuwa anacheza mara kwa mara. Yote ni kutokana na ubora ambao amekuwa akiuonyesha zaidi ndani ya kikosi hicho cha Simba. Shomari Kapombe tunafahamu ubora wake na umahiri wake zaidi kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi cha Simba. Moja ya mchezaji ambaye amekuwa na uwezo wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo la beki ya pembeni kushoto yupo Israeli Patrick Mwenda. Israeli Patrick Mwenda tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake ndani ya kikosi cha Simba kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba kwa upande wa Simba leo wanamfurahia kutokana na utulivu wake wa hali ya juu na kile ambacho anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini Chefondo Malone atakuwepo kwenye eneo la ulinzi, kwenye eneo la katikati. Chefondo Malone tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, moja ya beki ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Chefondo Malone tunafahamu ubora wake, tunafahamu utulivu wake, Mkameruni huyu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Kennedy Juma. Kennedy Juma tunafahamu namna ambavyo amekuwa na ubora wa hali ya juu, namna ambavyo amekuwa anatoa mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho. Hivyo ni moja ya beki ambaye amekuwa ni mahiri kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo ni muda sahihi zaidi pia kuendelea kuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani, ya maana kwamba moja kwa moja naye pia yupo ndani ya kikosi. Lakini pia kwenye eneo la kiungo yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu mechi iliyopita alikosekana, lakini pia mechi ya siku ya hii leo kama kawaida yupo kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwepo pia na Fabrice Luamba Ngoma. Tunafahamu pia kwa upande wa Fabrice Luamba Ngoma kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho, ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo. Eneo la juu atacheza Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tunafahamu ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa kwa upande wake. Hivyo ni mchezaji ambaye ni muhimu kwelikweli kulingana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo Saido Ntibazonkiza atakwenda kuhusika moja kwa moja kwenye eneo la juu. Lakini pia kwenye eneo la kulia atacheza Luis Jose Miquissone kulingana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao, maana kwamba Luis Jose Miquissone moja kwa moja atacheza kwenye eneo hilo. Hivyo ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na ubora wa hali ya juu zaidi. Hivyo Luis Jose Miquissone kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi naweza nikasema kwamba amekiwasha kweli kweli. Lakini pia Willy Essomba Onana atakuwepo kwenye eneo la kushoto. Tunafahamu kwa upande wa Willy Essomba Onana kulingana na kile ambacho Amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri kwelikweli, ni mchezaji ambaye ameimarika, ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji moja kwa moja tutakwenda kumuona eneo la ushambuliaji Jean Otos Bareke, ambapo tunafahamu mechi iliyopita aliweza kuscore, lakini pia hii ni mechi nyingine ambayo inabidi aendelee kuwaonyesha pia wana Simba kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Na hicho ndicho kikosi kwa upande wa klabu ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate hapo baadaye.